Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wasikilizaji wetu wapendwa wa kipindi hichi, kipindi kuhusu historia ya mpira katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake, ikiwa leo ni tarehe 3 mwezi wa Disemba 2024 na ni mwisho mwisho wa mwaka huu wa 2024. Leo tumekuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kumpata mmoja katika wachangiaji wakubwa sana wa mpira wa Mombasa. Mpira huu wa Mombasa umepata watu tofauti tofauti katika zama tofauti tofauti, kuanzia zama za zamani tukaja nazo zama mpya na mpaka sasa hivi bado watu wanapokezana vigongo. Leo ikiwa ni siku maarufu ya kumpata mchezaji maarufu sana Ali Musa, wengine wanamuita Ali Tall. Ali Musa kwa hakika amepitia mambo mengi sana, amepitia kuchezea mpira timu nyingi za hapa Mombasa kuanzia udogoni mwake. Wengi tulimshuhudia Ali Musa aking'ang'ana na kupambana na watu tofauti tofauti. Kwa hivyo leo ni fursa nzuri sana kupata mchango wake Ali Musa kutoka kwake yeye mwenyewe, atueleze safari yake ya mpira jinsi ilivyoanzia na mapito yote aliyopitia na mapambano yote yaliyopambana, akiwa amekuja na amejiandaa kabisa kwa habari zake kamili na picha vile vile. Naona amezikusanya picha nzuri nzuri zake za kuthibitisha kuwepo kwake katika mchango huu. Ali Musa, karibu sana, karibu katika kipindi chetu. Wasikilizaji wetu leo wana furaha kweli kweli kujiandaa kukusikiza wewe mwenyewe ukiwahadithia habari zako, ukianzia na kujieleza wewe mwenyewe, jina lako, mtaa uliozaliwa, mwaka uliozaliwa, na hili jina Ali Musa. Je, una jina jingine ambalo watu walikuwa wamekubandika mitaani kama ilivyo kawaida? Watu wa Mombasa huwa wana majina mawili mawili. Karibu sana Ali Musa, tafadhali uwanja ni wako. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Ali Musa Ahmed. Nilizaliwa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 1956 Majengo. Nilikulia Majengo, nikasoma Spaki Primary School mpaka kidato cha saba. Nikafanya mtihani lakini sikufanikiwa, ikabidi nikaripiti, nikaenda skuli ilikuwa inaitwa Ziwani Primary. Nilipoenda Ziwani Primary nikafanya mtihani mwaka wa 71 na nikafaulu, ikabidi nichukuliwe Aga Khan High School. Nilisoma Aga Khan High School mpaka mwaka 1975 nikafanya mtihani wa kidato cha nne na nikapata majibu ambayo si mabaya, lakini sikuweza kwenda university. Mimi katika ujana wangu tulipokuwa mtaani tulianzisha timu ilikuwa inaitwa Colchester. Si Colchester wakati huo sisi ni wadogo, sehemu zile michezo ya mitaani, mipira ya makaratasi, alafu tukenda tukitafuta maembe na nini, tukichanga, tukinunua fulana, tukiuza maembe, tukinunua fulana, mpaka mwisho pia tukanunua na mipira. Basi tuliendelea. Baadaye sasa ndio tukaja tukaunda timu yetu kubwa ambayo tutakuwa tukishindana na sehemu zingine, inaitwa Abidjan. Basi tulianzisha Abidjan mwaka 72, tukaendelea, tulikuwa na wachezaji wengi vijana. Abidjan ilikuwa ni timu sasa tunacheza na mtaa, watu wa Hotspurs, watu wa Mombasa Star, watu wa Tononoka. Ilikuwa ni mechi zamani za mitaa, mtaa huu na mtaa fulani. Tulibobea sana na tulikuwa na timu nzuri, na ikafikia wakati kukawa kuna mechi Majengo Heroes ambao ndio walikuwa wako kwa ligi ya daraja la pili, Wakawa wanacheza friendly game na timu ya Ministry of Works ya Kakamega mwaka 1972. Hapo ndipo mimi wakanichukua nikiwa kijana mdogo, ndio mara yangu ya kwanza kucheza mechi kubwa. Tulicheza na wachezaji kama Agri Litali, wakati huo walikuwa wako katika National League. Agri Litali, kuna Barnabas Lihanda na kina Kempes Mukatia, ilikuwa ni wachezaji walio na tajriba. Tukacheza hata baada ya mpira kumalizika, walifurahi sana, wakasema huyu kijana anaonekana ataenda mbali. Basi nashukuru tulifanya bidii, tukaja tukarejista timu yetu katika third division Abidjan, lakini tukaingia kama Majengo Heroes B. Tukawa tunacheza hizi mechi za daraja la pili, la tatu. Tulicheza, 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 tukawa hatuko vibaya, ikawa ni timu ya katikati, manake ilikuwa timu ya msururu wa karibu timu 20. Kwa hivyo sisi mara kwa mara tulikuwa tuko katikati hapo, namba kama 11 mpaka namba 6, hiyo ndio ilikuwa nafasi zetu. Basi mwaka 1976 youth iliundwa, kuliundwa youth team ambao kulikuwa na timu ya youth ya Mombasa, ya Kakamega, ya Nakuru, ya Nairobi, karibu kila mkoa kulikuwa na youth team. Basi tulipoundwa hizo timu, mimi nikaenda katika kufanya mazoezi, maanake ilikuwa ni selection. Nikabahatika nikachukuliwa. Basi tukawa na timu ambayo twashukuru, ndio kwa mara ya kwanza tulipawa viatu, tulipawa uniform, vitu vya mazoezi, ambao kocha wetu alikuwa ni Mjerumani anaitwa Bernard Zigol. Basi akaja akaandaa mwezi wa 4 mwaka wa 1976 tukutane, timu zote zikakutana Nakuru, ambayo tulicheza kwa, ilikuwa ni ligi sasa, zile youth zote. Basi tulicheza, tulishinda mechi zote isipokuwa mechi moja ya fainali, nani walitufunga bao 1-0 Nakuru. Maanake Nakuru wakati huo walikuwa na timu nzuri ambao vijana wengi walikuwa wakichezea timu kubwa za Nakuru. Basi tulikuwa na watu kama kina Ambrose Ayoi, kina Peter Odawa, kina Sami Tabu, kina wachezaji wengi wengine, kina Odhis Makobanda. Basi sisi tulijaribu, mwisho tukawa namba 2. Kwa hivyo tukarudi hapa, na wakati huo mechi zilipokuwa zinaendelea kulifanywa selection. Basi katika ile selection ambayo ilikuwa kuna trip ya Ujerumani mwezi wa 8. Basi katika hiyo selection mimi nilikuwa mmoja wao waliobahatika. Nilichukuliwa mimi, nilichukuliwa goalkeeper Ali Msaada, nilikuwa fullback tu wetu anaitwa Modi Mbwana, alafu kuna midfielder alikuwa Salim Karama ambaye alikuwa akichezea Faisal, alafu kuna winga wetu alikuwa anaitwa David Manogo, alafu kuna striker wetu alikuwa anaitwa Ali Mwadumbo, alafu na defender mwenzangu alikuwa anaitwa Jamal Sketi. Mimi na Jamal tulichukuliwa kama central defender namba 4 na 5. Kwa hivyo tuliitwa mwezi wa 8 Nairobi, tukakaa kambi, tulikuwa karibu watu 40. Mwishowe selection ikafanywa, ikapunguzwa mpaka watu 19. Na tulibahatika sisi watu wa Mombasa sote, hakuna aliyeregeshwa kutokana na tajriba tuliokuwa nayo. Na mwisho tukaongezewa watu wa Mombasa kama Binzi Mwakolo, wakati huo alikuwa anachezea Breweries, Mohamed Magogo wakati huo anachezea Breweries. Hawa walichukuliwa kama senior players waweze kutusaidia. Nashukuru tulikwenda, tulifanya safari tukaenda Ujerumani, tuliweza kukaa huko kwa siku 26. Tulicheza na vilabu kadha, mmojawapo tulicheza na Dusseldorf. Wakati huo ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa katika ligi ya Ujerumani na ilikuwa ina wachezaji kama kina Klaus Allofs ambao walikuwa wamechezea fainali ya World Cup mwaka 74. Basi tulicheza na youth yao wakatufunga bao 1-0. Kutoka hapo tukaenda tukacheza na timu moja inaitwa Wuppertal, tukawafunga mabao 4-2. Haya, tuliendelea na nini yetu, tukaenda tukapambana na mabingwa wa Ujerumani wa youth walikuwa wanaitwa Duisburg. Basi hao tuliwafunga mabao 3-2. Na baada ya hapo tulipata sifa kubwa kwa sababu hao ndio walikuwa the reigning German champions ya youth. Kutoka hapo tulienda Westfalen Stadium ya Dortmund, tukacheza na youth yao, lakini mpira haukuwa mzuri, walitufunga 7-0. Na wakati huo kulikuwa kuna wachezaji kama kina Karl Del Haya, wachezaji ambao wote walikuwa wanachezea, ambao mwisho walikuja wakacheza national team ya Ujerumani. Kusema ukweli, baada ya hapo tukaenda tukacheza na Hertha Berlin ambayo ilikuwa iko katika mji wa Berlin. Hapo tukawafunga mabao 2-1. Kwa hivyo katika safari yetu tuliyokwenda tulizunguka miji mingi, Cologne, Dusseldorf, Dortmund, Duisburg. Kwa hivyo ilikuwa ni safari nzuri, tulikaribishwa vizuri na tulipata makaribisho mazuri. Na wakati tukiwa huko katika kambi yetu, hiyo ilikuwa ni kambi ambayo ni ya wana sports wanakuja, tukakutana na wachezaji wa Manchester wakati huo kina Lou Macari, tukakutana na wachezaji wa timu ya Slovan Bratislava ambao walikuwa wanacheza katika mechi za UEFA. Kwa hivyo tulipata experience nzuri sana. Basi tulirudi hapa baada ya siku 26. Tulipokuja basi ikabidi youth yetu iingizwe katika ligi ya Mombasa. Tukacheza katika ligi ya Mombasa, lakini siasa zilikuwa nyingi kwa sababu walikuwa wameona kuna wachezaji wazuri kwa youth, wakasema bwana, hii timu ivunjwe, kwa sababu tulifunga timu zote, Burnley, kina Nyundo, kina Chelsea, kina Wananyuki, zile timu zote zilizokuwa hapa ilikuwa hawataki kucheza na sisi. Kila tukicheza sisi tunazifunga. Mechi ya mwisho tulikuja cheza, tukacheza na Nyundo, ambao wakati huo Nyundo walikuwa na kina Shakiri, kina Karfeti, kina Tol, kina nani, kina Tobi, kina Mabalance. Kwa hivyo walikuwa ni wachezaji walio na tajriba ya juu, lakini hiyo mechi ilikwenda mwisho tukaenda mabao 2-2. Kwa hivyo baada ya hapo timu yetu ikawa disbanded. Ilipokuwa disbanded, ikabidi sasa watu, kila mtu sasa anijitafutia, wengine wakaenda, waliochukuliwa na Faisal, waliochukuliwa na Bandari, waliochukuliwa na wapi. Ikawa sasa kila mtu rabi rabi nafsi, kila mtu anajinini. Kwa hivyo wacha tuongee mpaka hapa hichi kipindi cha mwanzo, halafu nitakuja kuendelea na stori yangu.
Naam, shukran sana ndugu Ali Musa, asante sana kwa mtiririko wako mzuri kabisa wa umakinifu kabisa wa maelezo ya safari yako hii ya mpira jinsi ilivyoanzia, na tukiwa tunaendelea, usije ukatuponyoka bila ya kutupa jina ambalo lililokuwa maarufu, jina lako maarufu, kwa sababu tunajua watu wa Mombasa huwa mtu ana jina lake kisha ana jina la mtaani. Walikuwa wakikuitaje? Baada ya kutupa hilo jina, basi tutakuwa tumekudhibiti utueleze stori iliyobaki. Tafadhali endelea bwana.
Kama nilivyoahidi, nitaendelea na sehemu yangu ya pili.
Lakini nilikuwa nataka kuclarify kitu. Mimi wakati nilipokuwa nikicheza walinifananisha na mchezaji mmoja wa Simba anaitwa Mohamed Bakari Tol, kwa kuwa yeye alikuwa ni mrefu kama mimi. Kwa hivyo watu wa Mombasa na mashabiki wa mpira kwa jumla walinibandika jina Tol. Sasa ikawa najulikana Ali Musa Tol, kwa sababu saa zingine hata ukisema Ali Musa mtu hawezi jua ni nani, lakini ukisema Ali Tol washajua ni mimi. Kwa hivyo sasa naanza sehemu yangu ya pili. Wakati timu ya youth ilipovunjika, mimi nikafuatwa na coach Mohamed Heri, alinichukua mimi, akamchukua David Manogo, akamchukua na Jamal Sketi. Tukapata ajira katika Kenatco. Tuliandikwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1978 ndio wakati mimi nilichukuliwa Kenatco nikaanza kazi kama karani, na ndio wengine nao pia wakafuatia. Basi tulipoingia huko ikawa sasa ni kuanza kujenga timu. Wakati huo Kenatco ilikuwa iko katika daraja la pili na timu za makampuni, ambao mechi zetu zilikuwa zinachezwa na timu za kampuni peke yake. Tuliwahi kwenda kucheza kina Chemililu huko, kina Muhoroni, hizi timu ambazo zote ni za kampuni, walikuwa wako na ligi yao. Lakini umuhimu zaidi, hiyo ni ligi ilikuwa sana haijulikani kwa sababu watu walikuwa hawashughuliki. Sasa sisi tukajiunga na ligi ya hapa Mombasa, tukaanza kujenga timu. Tulikuwa na wachezaji wa tajriba, wachezaji wazuri. Basi na vile sisi tulikuja tukaongezea kidogo timu ikawa sasa ni nzuri, kwa tunaendelea vizuri. Hata ilibidi tutoke hapa mwaka 1979 tukaenda safari mpaka Rwanda. Tulipofika huko tuliwahi kucheza mechi mbili. Mechi ya kwanza tulicheza na mabingwa wa Rwanda, wakati huo walikuwa wakiitwa ni Kiyovu. Katika hiyo gemu tuliocheza nayo kulikuwa na halaiki ya watu, kwa sababu ndio timu bingwa ya Rwanda kwa wakati huo, lakini tuliweza kutoka bao 1-1. Na siku inayofuata baada ya siku mbili tukacheza na timu ya kijeshi ambayo ndio wakati huo ilikuwa pia nayo inaaminiwa ndio timu ya pili. Basi tuliwahi kuwafunga bao 1-0. Hiyo safari ilikuwa nzuri sana. Tulirudi tukaendelea na ligi yetu hapa Mombasa. Mwisho tukaja tukafunga safari tena tukaenda Tanzania. Tulipofika Tanzania tulishukia Tanga, alafu baadaye tukatoka tukaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam tukacheza na timu ya Young Africa mechi ya kwanza ambao tuliwafunga bao 1. Katika hiyo timu kulikuwa kuna wachezaji waliobobea kama Juma Mkambi, kuna Abedi Mziba, kuna kina Ezekiel Grayson Jujumen. Kwa mechi ngumu, lakini na sisi pia ilikuwa si kidogo. Baada ya hiyo mechi tukakaa siku moja, siku ya baadaye, siku ya tatu tukacheza na Simba, ambao Simba ilikuwa na wachezaji kama Malota Soma, Sande Juma, Thuweni Ali, Lila Shomari, Mohamed Bakari Tol, Daudi Salum wale wenyewe wanamuita Bruce Lee, Yusuf Bana na Mohamed Kajole. Mechi ilikuwa ngumu sana, lakini tuliweza kwenda sare ya 1-1. Kwa hivyo katika safari yetu hii ya Tanzania pia ilikuwa nzuri, tulipata ushindi 1-1, tukatoka sare, tukarudi tukaja hapa tukang'ang'ana na ligi, tukawa tunaendelea kujenga timu mpaka kuja kufikia mwaka wa 81 sisi ndio tukawa tunaongoza katika jadwali la ligi na tukafika fainali mechi ya mwisho ambayo tulicheza na Mwenge. Hiyo ndio ilikuwa anayeshinda ndio anaenda Super League. Basi tulicheza Mombasa Stadium na Mwenge. Kufikia nusu saa tulikuwa Mwenge tushawafunga goli 3. Goli zilizofungwa na Ibrahim Ngoi na mwingine kidogo imenitoka jina, lakini siku hiyo tulidhibiti hiyo gemu tukawafunga Mwenge mabao 3-0. Ndio hiyo siku tulisherekea, kwa sababu sio kazi rahisi kutoka chini kuingia Super League. Ni msururu wa timu karibu 20, na wewe mpaka uwe mshindi, mpaka uwe umefanya kazi. Basi tukasherekea. Baada ya hapo ndo tukaanza kufanya usajili, tukamchukua Arieno Papa, alikuwa anachezea timu ya Mwangaza, tukamchukua ya Mwangeka, sio Mwangaza ni Mwangeka. Tukamchukua nani, Abbas Hamis Magongo, Abbas Hamis Magongo, Abbas Hamis Magongo yeye alikuwa tulimtoa Tanzania. Alafu na Mataruma pia alitoka Tanzania. Tukatafuta na wachezaji wengine wa humu nchini, tukawa na vijana waliotoka youth kama Douglas Mutua, tulimtoa katika timu B tukamleta timu A sasa. Kwa hivyo tukawa tuna timu moja nzuri sana. Basi tuliwahi kucheza ligi hapa Mombasa. Wakati tulipokuwa tukicheza Super League, ilikuwa timu yetu haifungiki. We ukija Mombasa huwezi kuchukua pointi zote, ukicheza sana utapata draw, lakini aghalabu timu nyingi zilituogopa sana, kina Scarlet, kina hizi timu ya jeshi, kina Kahawa, kina Breweries, zote hizo zilikuwa zikija tunawachapa. Hata kina Gor kienda, kama wakati tulicheza mechi moja na FC Nairobi ambayo ilikuwa sisi tukishinda Gor ndo atachukua kikombe, lakini huo mpira ulikuwa na utata sana, ulikuwa na utata sana, lakini tulishinda, lakini tukapokonywa ushindi, maanake mpira ulivunjika baada ya kufunga bao. Wakasema goalkeeper alisukumwa na referee alikuwa ni marehemu Gabriel Ngesa. Basi Ngesa akasema ni bao, FC wakakataa kuendelea, wakasema hawawezi cheza. Sasa matatizo yalitokea, ikawa kwamba Ngesa anataka kuitisha, aliitisha usalama kuvunja mpira, na wakati huo alikuwa mkubwa wa Nairobi province ya polisi alikuwa ni Henry Matalanga ambaye ndio chairman wa FC Leopard. Ngesa alipoenda kuomba usalama akaambiwa hapa.
Mpaka hapo ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Ungana nasi katika sehemu ya pili ya kanda hii.